Na basi mtazamaji, ni taarifa ambayo inatupeleka katika sehemu nyingine ya taarifa hizi, na kama nilivyokuwa nimekudokezea ni kwamba mwenzangu Ben Chumba leo hii yuko katika eneo la Mukuru ambapo nyumba hizo za gharama nafuu zilikabidhiwa leo hii kwa wakazi, na hivyo basi ningependa tu kumpa usukani atueleze yanayoendelea upande huo. Chumba, usukani ni wako.
Asante sana mwenzangu Nancy Okware, haujakosea kabisa kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka eneo la Mukuru hapa Nairobi, ambapo hii leo Rais William Ruto ameweza kuwapa rasmi wenyeji wa eneo hili takriban nyumba 1080 chini ya mpango wa nyumba za gharama nafuu. Hii ni baada ya wenyeji hao kuweza kutuma maombi yao na kuweza kupokezwa nyumba hizo. Na bila kupoteza tu wakati, labda kuna wengi ambao wanajiuliza hizi nyumba 1080 zinakaa namna gani? Hebu njoo tuangalie. Sasa katika hii ni mojawapo ya nyumba 1080 ambazo Rais William Ruto aliwapa wenyeji hapa funguo, ambapo ni chumba kimoja. Ndani ya chumba hiki kimoja kuna choo na bafu ndani yake. Kwa hivyo tu hii ni baadhi ya ama ni mojawapo ya nyumba 1080 ambazo Rais William Ruto hii leo aliweza kuwapokeza rasmi wenyeji wa eneo hili. Na namuona Michelle hapa hapo katika harakati ya kuweza kuandaa chakula cha jioni, labda tutakuwa tunazungumza tuna yeye dakika ama sekunde chache zijazo kuweza kupata hisia zake. Michelle, habari za jioni, na naona unajishughulisha katika kuandaa chakula cha jioni, unajihisi vipi?
Nahisi vyema, nimefurahia, nimekaa sana bila kuona shosho yangu amefurahia. Sahii nafurahia venye amefurahia, cause ameng'ang'ana sana na sisi. Sahii venye amesaidiwa, pia si unajua tumesaidiwa. So I'm so happy. And hii ni chakula yetu ya kwanza kwa hii nyumba, tumefurahia sana, tunashukuru Ruto. Ruto tano tena.
Labda tu tueleze kwamba mwanzo, kabla uje hapa leo, mwanzo ulikuwa unaishi wapi na ikakuwa vipi ukakuja huku?
Tulikuwa tunaishi hapo Mukuru kwa Reuben. Shosho yangu ndo ali apply hii nyumba na Mungu ni mwema, tumeipata na tumefurahia sana.
Labda kuna wale ambao wanajiuliza tutapataje nyumba hii? Labda unaweza ukawaambia kuna uwezekano kwamba bado nafasi za kupata nyumba zipo.
Nafasi iko. Tulisikia rais wetu alisema nyumba tena zitafunguliwa mwezi wa 9, na tunafurahia watu wengine pia wakiweza kupata hizi nyumba, at least watoke kwa matope, waingie estate wa feel vizuri, wafurahie kwa roho zao.
Asante sana. Mwenzangu Nancy Okware huyo amekuwa ni Michelle ambaye ndo mwanzo anafurahi sana kwamba anaandaa chakula cha jioni. Ni chakula ambacho anasema ni cha kwanza kukipika ndani ya chumba hichi. Labda tuungane na mwenzangu hapa Muungwana Maina ambaye pia naye ameweza kuonekana mwenye tabasamu. Unaonekana mwenye furaha leo, mbona?
Ya leo nimefurahi sana kuingia katika hizi nyumba. Leo silali kwa mabati. Ni siku yetu ya kwanza kulala katika hizi nyumba na tumefurahi sana. So kitu mimi ningependa kushukuru nikisema nimeishi sana kwa ghetto, maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ni ya shida, hakuna choo, hakuna nini, sasa hicho iko hapa, choo safi, area iko sawa. So tunashukuru sana mheshimiwa. Na mimi nikizidi kusema tu wale wanasema rais afanyi kazi, mimi nashindwa kitu gani wanafanya, wanasema. Manake mimi nimekaa kwa serikali mbili ambao zimeenda miaka 10 10 na wote walikuwa wanakuja wakiniacha pale kwa kijiji. But nashukuru hii ya Samoei Ruto, our president, ambao wameweza kunitoa pale kwa kijiji within 3 years. So wenye wanasema afanyi kazi na shida kwa ni kutofanya kazi, ni kuinua wale wa chini kuwaweka juu. Manake ametuinua kutoka pale kwa kijijini mpaka kutuweka katika hii kiwango. So tunashukuru sana.
Ni kitu gani kizuri ambacho unahisi kinafurahisha sana wewe wakati ulipoingia ndani ya nyumba hii?
Mimi kitu ilinifurahisha sana kuingia katika hii nyumba ni kwa kuwa tu nilikuja tu na nguo zangu peke yake. Nilipata kuna furniture, kuna hivi vitu zote mnaona hapa, hakuna kitu hata moja nilikuja nao. Mimi nilikuja tu na nguo zangu na sanduku na bag, hakuna kitu kingine nilikuja nao. So nilifurahi sana. Hata sijui niseme aje, nasikia tu niko na furaha nikisema tu Mungu ambariki sana.
Kuna wale ambao wanatilia shaka mpango huu wa nyumba za bei nafuu, unawaambia vipi?
Mimi kitu nawaambia wale, kuna wenye nilikienda tukienda kuapply na kujaza, kuna wale bado walikuwa wanatia shaka. Na hata wa leo ndio wanajaribu kukimbia wakiuliza nyumba zitapatikanaje, kwa kuwa bado walikuwa na shaka. Mimi nawaambia nyumba si shaka, niko ndani ya nyumba, tumepatiwa stima mwezi mmoja, hakuna kulipa kitu. Hii nyumba tunakaa hapa for one month bila rent. So na ukiingia hapa hakuna deposit yoyote tumeitishwa. Si tumeingia nyumba ya bei nafuu na kuendelea tu na kupunguza ile pesa ambao tumeweza kuwekelewa pale, pesa kidogo sana, ni 3,000 na shilingi 800 peke yake.
Labda tueleze wakati ambapo ulikuwa unatuma maombi yako, mchakato ulikuwa wapi, ama ile shughuli ya kuweza kutuma maombi yako ilikuwaje? Ilikuwa ngumu ama ilikuwa rahisi?
Ilikuwa rahisi sana, manake maybe maana nasema iko rahisi hata kama hujasoma. Ukienda tu pale kwa cyber, ukiingia tu kwa eCitizen, unapea tu details zako, hizo vitu zote wanakuuploadia pale, wanakujazia pale, na kutoka hapo unaanza kwenda step ambao ni ya kupata hii nyumba. So ni kitu rahisi sana, useme hujasoma, huna smartphone, huna nini, enda tu kwa cyber na hivi vitu utauploadiwa pole pole na utaweza kuipata kwa njia ya usafi.
Unahisi kwamba hatua hii inaweza ikabadilisha maisha ya familia yako?
Siku hisi na hisi najua imebadilisha mpaka kiwango tumefika kwa saizi. Ukiangalia environment pale watoto kucheza kwa kijiji na maisha ilikuwa ni ngumu, lakini kwa saizi hata ukiangalia huku nje ni kusafi, area iko sawa, kuna compound ya watoto kuchezea. So na feel kabisa maisha ya familia yangu imebadilika.
Na mtazamaji, ndo picha tu ambazo unaziona moja kwa moja kutoka eneo la Mukuru, ambapo tunazungumza tuna baadhi ya wale ambao waliweza nufaika na mpango huu wa nyumba za gharama ama nyumba za bei nafuu, ambapo tumezungumza na Maina na Michelle ambaye anaweza kuandaa chakula chake cha jioni, akisema kwamba ana furaha iliyoje kwamba leo hii ameingia katika nyumba ambayo mwanzo hakuwahi kudhani kwamba ataweza kujiunga nayo. Labda tu pia tujiunge na mmoja ambaye pia aliweza kunufaika na mpango huu wa nyumba za gharama nafuu. Labda tueleze majina yako na unajihisi vipi kwa maneno matatu.
Majina yangu naitwa Ezekiel Oruko Okwaro na mimi ni mkaaji wa Mukuru kwa Njenga. Na leo, siku ya leo, nimeshukuru sana Excellency William Samoei Ruto kwa ile jambo amefanya. Maisha yangu yote tangu nianze kuishi hapa Nairobi, sijai ishi nyumba kama hii. So ni jambo geni sana kwa maisha yangu. Na mimi naambia tu Ruto penye ako, Mungu ampatie nguvu tena ili aweze kuendelea na hii kazi. Asisikie mambo ya watu. Asisikie, tuacha tufanyie miradi zetu, atufanyie serikali yetu iende mbele. Wale watu wataki serikali iende mbele, awachane nao, afanye miradi zake ili tena tumpatie kura ingine.
Labda tu tuchoree picha nyumba ambayo ulikuwa nayo katika eneo ambalo ulikuwa unaishi ilikuwa vipi ukisawazisha ama ukilinganisha na hii leo?
Nyumba nilikuwa naishi ni nyumba ile hata ukikaa mtu akipita na gonga unasikia kelele ya mabati, unasikia mtu anakanyaga, unasikia hata yaani upaka unaanza kugombana na jirani. Juu akipita hata na kiti yake akiingia kwa nyumba yake anaguza, lazima aguze. Anaweza kuguza hiyo nyumba, mabati ianguke tena, TV yako, vitu zako zinaanguka, hata chakula kama umeweka hapo inamwagika, mnaanza kugombana. Lakini kwa saa hii masaa yenye tunaongea hii, hata ukiangalia vile tumekaa comfortable kwa sababu tunajihisi ya kwamba tuko mahali pengine tofauti. Yaani hata hakuna tofauti na wale watu wanaenda majuu. Tunaona tuko mahali panastahili.
Labda utueleze tu, tumeona kwamba kuna baadhi ya nyumba ambazo zinaendelea kujengwa, na unaona kama hii itabadilisha maisha ya wenyeji wa eneo hili katika labda nafasi za ajira kwa vijana?
Mimi nimeona kwamba itabadilisha kwa sababu hapa kuna kila kitu. Hata unaweza kuishi hapa mwezi mmoja kama hujatoka nje, bora kila kitu iko hapa. Kuna soko, kuna maduka, kila kitu iko hapa, shule iko hapa, hospitali iko hapa. So wameweka kila kitu hapa. Hata wamama kusumbukana watasumbukana kwa sababu hapa hata ukitaka kwenda kujifungua kuna hapo hospitali imesha iko tayari, ni vitu tu zinangoja kuwekwa ndani, stakabadhi za kazi.
Kuna wale ambao wanasema kwamba huenda hawawezi kulipia hii nyumba, labda mtu mmoja pale anaendesha bodaboda ama tu ni mfanyabiashara wa biashara ndogo, anaona kwamba hawezi. Wewe unatoa wito gani kwake ama ujumbe wako ni gani kwao?
Hii nyumba ni ya kulipa polepole. So ukianza kuwekeza polepole kwa ile ushaakti yenye uliwafanya active, ulichukua boma yangu, kuna mahali unawekezanga. Ukiwekeza hiyo imekutosha kwamba ya kwamba utakuwa nakata hapo ndani bado kwa hii nyumba. So ile pesa uko na shilingi 200, 300, ukitupa pale kwa M-Pesa yako ama kwa active boma yangu, kama ushafanya activation bado itakusaidia juu utaona kama ni vigumu. Wajasema tutakuwa tunalipa cash, unaweza kulipa polepole polepole unamaliza kwa mwezi.
Labda tu utueleze wakati ulipoingia kwa nyumba ulihisi vipi?
Mimi niliishi vizuri sana juu kwa sababu hata nikiangalia nimepata ya kwamba kuna vitu nitakuwa nalipa kwa mwezi, kama loan nimepatiwa hiyo, nilikuwa nimepatiwa hizi vitu, niliambiwa nitakuwa nalipa kwa mwezi shilingi 211. So nikiangalia hiyo kitu nimeona kama president ametuonea, akajua kwamba sisi ni wale watu ya kwamba tunaishi, tutafaa tutoke maisha ya chini tuende maisha ya bottom up.
Naam, mtazamaji ama mwenzangu Nancy Okware, hivyo ndo mambo yalivyo katika eneo la Mukuru hapa ambapo wenyeji wanaonekana kuwa na furaha baada ya kupewa funguo za nyumba 1080 ndo jumla ya nyumba ambazo Rais William Ruto leo ameweza kuwapa wenyeji funguo, lakini bado nyumba zaidi zinatengenezwa, zaidi ya nyumba 13,000 zinajengwa katika eneo hili yenye jumla la ekari 56. Hii itakuwa ni mojawapo ya nyumba hizo, ikiwa ni nyumba ambayo kina chumba kimoja tu. Ndani ya chumba hicho kuna choo ndani yake pamoja na bafu. Alafu kutakuwa pia na chumba ambacho itakuwa na chumba kimoja cha malazi ambayo pia wenyeji hapa watakuwa wanapokezwa baada ya kukamilika, pia na pia chumba ambayo itakuwa na malazi ama chumba viwili vya malazi ambayo itakuwa tayari katika siku zijazo. Kwa hivyo hivyo tu ndo taswira ilivyo katika eneo la Mukuru. Labda ni taarifa tu ambayo tutazidi kufuatia ama kufuatilia kwa karibu na kuwaeleza watazamaji wetu. Mimi sina la ziada ila kutoa shukran kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya. Mimi ni Ben Chumba, kwako Nancy Okware.
Naam, shukran sana mtazamaji. Huyo ni mwenzangu Ben Chumba ambaye anatukujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika eneo la Mukuru ambapo tu amekuwa akitangamana na baadhi ya wakazi ambao walimiliki nyumba hizo leo hii baada ya kukabidhiwa na Rais William Ruto katika hafla iliyoandaliwa leo hii. Na hivyo basi mtazamaji, ni taarifa ambayo tutazidi kuifuatilia kwa kina na kukupa maelezo zaidi.